In kunta rihan faqad laqaita i'sara, ikiwa wewe ni upepo basi umekumbana na kimbunga.
Napenda kutoa taarifa kwa masalafi na Waislamu kwa ujumla wa mji wa Mbeya, jijini Mbeya. Kile kinachoendelea katika khutba za msikiti wa BAKWATA wa barabara ya 8 Soko Matola tumekipata na kinasikilizwa na kufuatiliwa. Kwa napenda kuwaambia ikhwa, yule imamu wao ambaye amenyanyuka na kuisema vibaya na kuisingizia dawa ya wema waliopita, da'watu salafia, kasimama na kuisema vibaya, basi majibu yake atayapata insha Allahu taala, na majibu yake yatatokana na kile anachokizungumza. Sauti yake tumeipata, itajibiwa. Kwa kuweni na subra ikhwa, kuweni wavumilivu na wasikivu insha Allahu taala. Kwa tulitoa taarifa jana kwamba atajibiwa pale atakapomaliza mazungumzo yake, lakini leo tunatoa istithna, tunavua baadhi ya nukta, kwamba kuna baadhi ya nukta zitakazoonekana zahitaji kujibiwa mapema, basi zitaanza kujibiwa hizo insha Allahu taala, kutokana na mwenendo wa mazungumzo haya baina yetu na wao yanavyokwenda. Kwa hiyo vile yeye ametoa khutba biidhnillah, na sisi tumekusudia kutoa khutba kuhusiana na jambo hili na kuibainisha manhaji ya haq na kubainisha batil waliokuwa nayo na kubainisha uovu uliopo katika safu yao, huku kubainisha haq biidhnillahi taala. Kwa hiyo njia itakayotumika ndiyo hiyo, khutba kwa khutba, maandishi kwa maandishi, chochote tutakachofanya na sisi biidhnillahi taala, Allah akituwezesha tutakifanya hicho. Kwa biidhnillahi taala atajibiwa ndugu katika iman, na wala msiwe na shaka katika hilo. Tunaomba Allah tu atupe tawfiq na endelee kumdhihirisha mzungumzaji na kumfichua yale aliyoyaficha katika moyo wake. Aendelee tu kuyazungumza, ajulikane yeye ni nani. Na ndio maana kikao cha mwanzo biidhnillahi taala nitakachokifanya mimi, kwa sababu watakaojibu wanaweza wakawa ni mashaikh wengi wa da'wa au na maduati wengine watajibu watakaoguswa, lakini binafsi Ibrahim ibn Ali Mkate Abu Samak, binafsi jambo la mwanzo nitakalolizungumza ni kumjua mzungumzaji, yani Imam Zubair ni nani, yani imamu wa msikiti wa barabara ya 8 Soko Matola ni nani hasa, kupitia sauti zake hizi hizi anazotutumia, wala hatutoenda mbali, hizi hizi sauti zake tutamjua biidhnillahi taala. Ili ukishamjua mzungumzaji sasa utapima anachozungumza, kwa sababu sisi masalafi tuna miongozo katika dini yetu ambayo kwa miongozo hiyo dini yetu sisi inaenda murua kabisa, wallahi alhamdu wal minna. Athar ambayo amepokea Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala al-Ansari maulahum, yeye anasema inna hadha al-ilma dinun, hakika hii elimu ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, basi tizameni nyinyi ahlus sunna kwa nani mwaichukua dini yenu. Sasa nikisimama na mwongozo huu, kwa nani tunachukua dini yetu? Sasa bwana imamu, yeye imamu wa BAKWATA anazungumza mambo ya dini. Sasa je, tunaruhusiwa kuyachukua maelezo anayozungumza?
Haturuhusiwi mpaka tumjue kwanza ni nani, kwa sababu watu wako wengi duniani hapa. Sasa inabidi tumjue ni nani. Je, ni mwalimu? Na kama ni mwalimu, mwalimu wa haki au mwalimu wa batil? Kwa biidhnillahi taala tuwe na subra biidhnillah, tunamsikiliza anachokiongea, akimaliza atajibiwa. Ikiwa kuna kitu cha hitaji bayani ya haraka itatolewa, kama hivi sauti hii nimeitoa kutoa mwongozo.